Siku ya kwanza ya dimba la mwaka huu la mashindano ya Menengai Oil Great Rift Valley 10-a-side yalianza kwa kivumbi hapa mjini Nakuru, licha ya kibaridi na hali ya mvua ambayo haikuwazuia mashabiki wengi kujitokeza kuona wanafunzi wakichuana katika siku ya ufunguzi. Baada ya zaidi ya mechi 20 iliyohusisha timu 10, ni timu ya Menengai ambayo itaweza kuchuana na Kakamega hapo kesho katika fainali ya vitengo vya shule za upili.
Tuko na ile spirit ya kufight. Tumefight mpaka mwisho. Ndio maana tunataka kubeba hii kikombe na tuna imani tutabeba.
Jamaa amesema wametoka Kakamega mbali sana huko na hawakuja hapa kuchoma mahindi. Kwa hivyo kesho wanasema itakuwa ni vita ambayo watu hawajaona hapa.
Sawa sawa, hiyo uchovu yao tutawatolea na tutawashinda katika na watarudi mkono mtupu.
Hata hivyo, ligi ya raga ya Kenya itachukua mapumziko wikendi hii, lakini timu zinazoshiriki katika ligi hii zitakuwepo hapa, na katika siku ya pili kutakuwa na mechi mbalimbali ambayo itaweza kuandaliwa kama timu ya Nakuru ambayo inashikilia nafasi ya pili kwa hivi sasa katika jedwali itaweza kuchuana na timu ya Nondies na baadaye Mean Machine ya chuo kikuu cha Nairobi. Strathmore wanaoshikilia nafasi ya nne wataweza kuchuana na Mwamba miongoni mwa mechi 24 ambazo zitapigwa katika siku ya pili hapa mjini Nakuru. Naam, siku ya Jumapili kutapigwa mechi 22 katika mashindano haya ambayo yataanza rasmi siku ya Jumamosi. Kutoka mjini Nakuru, jina langu ni Sadique Shaban nikiripotia runinga ya KTN.